Kiongozi wa mapinduzi aliyemwondoa madarakani rais wa GABON Ali Bongo ameapishwa kama rais wa MPITO na kushangiliwa na wafuasi wake hivi leo katika sherehe iliyotangazwa kwenye televisheni iliyolenga kuonyesha wanajeshi kama wakombozi wa jamii iliyokandamizwa. Katika mapinduzi ya 8 huko Afrika Magharibi na Kati ndani ya miaka 3, maafisa wa jeshi walioongozwa na Jenerali Brice Oligui NGUEMA walichukua madaraka Agosti 30, dakika chache tu baada ya tangazo kwamba Bongo ameshinda katika uchaguzi ambao wameubatilisha na kusema haukuwa wa kuaminika. NGUEMA alishangiliwa na maafisa wa kijeshi na viongozi wengine alipowasili katika sherehe hiyo na kuapishwa na jopo la majaji wa mahakama ya katiba. Televisheni ya taifa ilionyesha picha za kundi la watu wakishangilia na wanajeshi wenye silaha wakifyatua risasi baharini kuadhimisha tukio hilo. Katika hotuba yake, NGUEMA alipendekeza mageuzi ikiwemo katiba mpya itakayopatikana kwa njia ya kura ya maoni, kanuni mpya za uchaguzi na hatua za kutoa kipaumbele kwa benki za ndani na makampuni kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Pia alisema wanasiasa walio uhamishoni watakaribishwa kurejea nchini na wafungwa wa kisiasa kuachiwa huru. Na katika habari nyingine, shirika la kuhudumia wakimbizi
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.